Habari zenyu, nimekuja tena kwa sababu lazima tuongee. Mimi hakuna kitu najua kufichiria. Nikiona kitu haiendi vizuri nakuja naongea, geitulula, natoa maoni yangu ama natoa what I think in my head. Kuna vitu mbili ama tatu. Kitu cha kwanza, nimeona ina trend hapa TikTok. Nimeona watu wameanza kufanya tu video ya kujaribu kuonyeshana ati ile kitu watu wa TikTok wanafanya kusaidiana ni kitu ya ukabila. Tafadhali, ladies and gentlemen, let us not fall for that. Nimesikia kama nimeshikwa na mshike mshike nikiona content creators ambao wametoka Rift Valley especially wakimake videos wanaandika caption, "They helped the Kaluma boy. Why can't we go and help our fake Tizian?" And I've seen so many people from that area ama that region wakifanya hizo video, na hiyo ni picha baya sana because it shows that whatever happened to Kaluma boy was a tribal thing. Nataka kusema when this issue started ya kusaidia watu, hakuna tribe na hakuna siku ya kwamba watu wanaenda kwa Kaluma wa Kikuyu ama watu wa Nyeri. Tulienda kwa Kaluma as people of TikTok, we went to JCM as TikTokers, we will go kwa kina Mama Gift as TikTokers, tutaenda Ukambani as TikTokers, and we'll go to any other part of this country as TikTokers. Kenyan TikTokers, influencers, tafadhali msiitikie kuingia box ya interest ya wanasiasa na interest ya watu ambao wako na interest outside helping in TikTok. Do not agree kuingia box ati mwambue mkuja muinfluence people from your areas waone whatever TikTokers are doing is a tribal thing. You and I know that's a lie. Tunasaidiana kama TikTokers. Let us not fall into that trap. That is the first or the beginning of the end of this initiative ya kusaidiana. Sisemi watu wasaidiwe. We can go and we shall go to every part of this country, lakini tuache kuweka tag ya tribalism. Kitu cha pili, tulikuanga JCM. Before niende JCM, kitu cha pili, MC Chris na wale wengine akina sijui nani wanaongozanga hizi maneno, akina Swings Mauno. Maoni yangu ni hii, keep politicians outside this thing. Mimi mambo ya kuambiwa politician fulani wa fulani alitenga laptop, alitenga sijui laptop, akatenga kisiagi, akatenga ana gift. Please stop. We don't want politicians here. Enda kwa newspaper, enda kwa Tuko. A certain MP helped Kaluma boy. A certain MP led TikTokers into helping Kaluma boy. That is the headline. We are giving politicians limelight kwa kukubali hizi zawadi zao. They should keep them to themselves. Na hata wakitoa zisitangazwe. They should not be recognized. If anything, waende wakasaidia kwao. Kuna mashida iko kwao, wasaidie watu wa kwao. Otherwise, it is very hypocritical for anybody to come and joyride using the Gen Zs na miradi ya Gen Zs kutengeneza jina lake. Please, politicians, na hata kwa kina Mama Gift, kama kuna mtu anapeana microphone, apatie TikTokers wote microphone. Wa mwisho kabisa akuwe ni yeye kama MP ama kama MCA. They should be the last. Kama kuna zawadi yake itatangazwa, zetu zote zitangazwe, ndio yake itangazwe. We don't even want them. Tafadhali, wacheni kukua sympathetic to politicians, even if some of them are our friends. Don't be sympathetic to them. Kitu cha tatu ni hiki. Tulienda kwa kina Kaluma. Tukaambiwa, tukasema tunaenda kupeleka Kaluma JCM Thanksgiving. We never went there as saints. Some of us, we are very dirty. Hata hatuendagi kanisa. In fact, we are okay the way we are. We went there courtesy of tumeinvitiwa na Kaluma, tuende tukampeleke Thanksgiving, tukakubaliana na pia the leadership of the church, beginning with Pastor Ben, Bishop Ben, alihakikisha na akatuambia you are welcome. The guy Mofam, the chairman, called me, told me, Githaiga, thank you for even coming. I don't understand why some people munaenda tena online kututukana because we went there. Oh, Maraya, wasikuje kanisa, wakikuja wanafaa wabadilike. Excuse me, we don't want that. If you think we came there to be condemned, please. Na Bishop Ben, na gitio gyaku ta Bishop, na ni you are my brother and I love you and I respect you. Kama kuna ma spokesperson akina Wanja Nyarari ambao watakuwa wanakuja kutuingilia, and that's why nasema hizi misaada zao hazifai kukua, and they are not even supposed to take the limelight. Hawafai because hao ndio wanakuja kutuosha. Waja, those people who went there ni wavuta bangi, ni malaya, ni makahaba, ni mashoga. Please, if you feel you have a problem with them, please Keep it to yourself. That is not your church. If you are the spokesperson, the leadership of the church should come very clear. Na mtuambie TikTokers you are welcome. Lakini malaya wote, wavuta bangi, wavuta sigara, watenda dhambi wote wasikuje. And we will not come. Otherwise, don't go to Facebook and waanze kutuandikia maparagraphs. Na wewe mwenyewe ni malaya, umeuza ukauza mpaka mkundu. The only difference with you and Githaiga ni color, sura, unakaa mweupe. You are not even, don't even jifanye unasimama na Gen Z. You are not even a mother to a Gen Z wewe. Wewe mtoto yako ulificha ukienda kuolewa mpaka na wakili. Ulificha mtoto yako. Is that true? Your people hid your son. Wakili alikuja kujua baadaye. Well, you are coming to judge us. You are coming to write for us paragraphs. Hatufai kwenda kanisa, malaya wa koke, wa. Give us a break. If you think we came there to be condemned, na mimi sijaingilia watu ya JCM na sijaingilia bishop, because bishop should have told us tusikuje if she had a problem. But now that we have a self-appointed spokesperson ambaye ni sister ya bishofu, ambaye anaitwa Wanja Nyarari, you should be very clear with this, na bishop tuambie kabla tuende kwa kina Gift. Nigetha tumenye kana tutiagĩrĩirwo nĩ gũka kanitha, kana kanitha ũyũ ti wa andũ othe, kana twĩna thĩna. Na by the way, hata tukujangie and we have no problem. Na tutirenda tũke tũthũkĩrie andũ kanitha wao. Tutirenda ũguo biũ. If you are not welcomed, please let us not come. Badala ya kukuja tunaanza kujajiwa na maraya ndio wanatujaji, washerati ndio wanatujaji, majezebel ndio wanatujaji, wezi wa mabwana ya wenyewe ndio wanatujaji, wakijifanya spokesperson wa mbinguni, wakijifanya secretary na PA wa Yesu. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Hau ndio na hena thina, pako na shida kubwa sana. If we are going to do things as TikTokers, I think inafaa ibaki TikTok. Na kama kuna mahali tunaenda, we should be very clear ya kwamba huku you have no problem. Tuliinvitiwa na mwingine hapo wa OTC, ule alikuwa na kireba, mkuje kanisa yangu. Sasa tutakuja tena tuambiwe sisi ni maraya. Tutakuja tuambiwe sijui tunafanyanga nini. You go dig in the past of somebody and then you come judge them today because of what they were. By the way, Wanja, mimi sikuogopi. Pigwa cactus. Na siku ingine wewe keino giki we. Keino giki we. Na I wonder how you are so millionaire and you have all the time ya kujibisana na maraya. You have all the time. You wanted to con people. You told me you want to con people. Nilizima hiyo mfereji and it makes you hate me so much because I did that. Hata watu wenyu, hata kwenye mtoto yako alikuwa anasomea Kikuyu, kwenye ulikuwa unamficha, everybody is calling me. Everybody is telling me, Githaiga, that lady atawaosha. You are doing a very good job because we know her. Please, if that is the problem you have with me, deal with me mundu kumundu. Wacha kushinda ukituandikia maparagraph. TikTokers wenye walienda maraya awache umaraya, wa kuvuta bagi awache. Tutogocinyua na nitũkwendia tiria kutwendagia. Ende ukapigwe cactus. Mwenda wa simu wewe.